Wangapi wananitizama hapo? 1.6 Kenyans. Kwa wale ambao mnanitizama kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Leo ndio ile siku. Huyu kijana nimemleta rehab, lakini si eti yeye ni mgonjwa. Eh? Huyu ni yule kijana ambaye tunamuita Chura Moja. Hebu ongelesha watu vile uliongea Geoffrey Mosiria. Ile kizungu ndio uliongea?
Ni hiyo ni kizungu.
Hebu ongea kwa sauti, wewe ni nani?
Naitwa Chura Moja Rama.
Aha.
Nilikuwa huko Narok nachunga ng'ombe Masai. Nilikuwa nakuonanga kwa online ukisaidia watu. Na mimi nilikuwa nimeteseka huko Narok. Nachunganga ng'ombe lakini hakuna pesa.
Unalipwa pesa ngapi kazi ya kuchunga ng'ombe?
Nipanga 25 hours.
Aha.
Lakini hakuna pesa, hakuna hata chakula kukula ni shida. Nimeteseka sana nikitafuta kazi.
Umesoma?
Sikusoma juu mamangu hana uwezo.
Ulifika class?
La saba.
So hata tajiri wako nasikia alibaki na pesa yako.
Alibaki na pesa yangu.
Ngapi?
11,000.
11,000. Na mbona hakulipi?
Niliambia tu anipe pesa yangu akanikataa, akaniambia fanya vile unataka.
Anaitwa nani?
Naitwa Kefu.
Kevo. Kevo nani?
Kefu Maiyo.
Uko na namba yake? Hebu nipatie. Utanipea namba yake nitampigia simu. So unamchungia ng'ombe mbuzi ngapi?
Nilikuwa nachungia mbuzi 32 na
Mbuzi 32, ng'ombe ngapi?
ng'ombe 60.
Na nini ingine?
Nikiulizia pesa akanikataa kunipea pesa.
Wapi hapo Chura ulikuwa unafanyia wapi kazi?
Nilikuwa huko Masai Mara. Na huko Masai Mara maelephant ni mingi sana na ndovu.
Ulikuwa unakaa kwa kichaka?
Nilikuwa nakaa kwa forest peke yangu.
Na elephant ni mingi na ndovu.
Na ndovu nilikuwa naishi kwa tent.
Elephant na ndovu ni the same. Na simba na chui na hyena.
Simba iko. Hata simba iko.
So huyu kijana alini request akaniambia hata yeye nimsaidie. Anaitwa Chura Moja. Alikuwa anakaa hapo Narok, Masai Mara yani. Anachunga ng'ombe na ni mtoto wa baba yuko kama ni mama.
Mama tu.
Kijana anaishi na mama yake na aliniambia wanateseka sana. Ni shida gani hilo niambie ingine mnapitia?
Sisi hatunanga mahali yenye tunaitanga kwetu. Sisi hatunanga mahali yenye tunaitanga kwetu. Tuko kwa shosh wangu lakini hatuna amani.
Mko kwa shosho yenu?
Lakini hatuna amani.
Mkaribia hivi watu wasikie. Ati uko wapi?
Tuko kwa shosh wetu lakini hakuna amani tukiwa hapo.
Amani kwa nini hakuna?
Hakuna yani viongozi yangu atatufukuzwa kila siku.
Wanafukuza kila siku.
So hatuna amani.
Wewe umeteseka sana.
Kuna siku niliamua nikienda huko Narok. Nimekaa ni 2 years. Hakuna mahali ninaweza enda, nikikuja ananifukuza magosi wangu.
Nani huyo? Hawa na mama yako?
Mama yangu hata yeye anateseka sana juu akifukuzwa anaenda anarudi.
Sorry kwa kuinterrupt, kuna watu wanaomba namba wamwekee kitu
Namba yako ya simu?
24
kidogo tu.
Namwangalia hata amekuja ni nguo ameomba akafikia Nairobi. Kijana hana nguo, ameomba nguo akafikia Nairobi, watu wakamsaidia.
0724
754 24 754 168.
07 24 754 168.
168 italeta jina gani?
R&B R&B
Eh?
Charles, give the number.
Aaron.
07
0724
0724 754 1
754 168 168.
168. So hebu niambie, kwa hivyo imekuwa ni shida sana.
Imekuwa ni shida sana nikikuona unasaidia watu. Nikasema acha nitengeneze content moja juu hata unione hata mimi.
Na nikakuona kweli. Watu wakanitag ikanifikia.
Na nimefika.
Uliamini utafika Nairobi?
Sikukuwa si nilikuwa naamini. Kafika.
So leo uko Nairobi sasa. Mbona uliniamini na huja hii niona na ukakuja?
Nilikuwa unatoanga watoto kwa street. Kasema hata mimi nimeteseka huko sana. Hata nikiulizia chakula ananipikisha kelele.
Ulikuwa unalala kwa kichaka?
Nalala kwa kichaka. Ananiacha peke yangu. Takula kukunywa chai asubuhi hakuna. Natokanga tu asubuhi mpaka jioni.
Mdosi wako anakaa huko?
Hapana. Ananiacha na akaenda.
Yeye anakaa wapi?
Anatembea tu anakaa kwa sanda.
Huko kwa town center? Na alibaki na 11,000 yako.
Alibaki na 11,000 yangu.
So kijana alikuwa anafanya kazi ya kuchunga ng'ombe, mbuzi na nini? Na punda ilikuwa?
Hakuna punda.
Ngamia?
Hakuna hizo.
Kondoo?
Hakuna hizo, ni mbuzi na ng'ombe.
Mbuzi na ng'ombe. Na wanyama wengine. Na pia wanyama wa pori ulikuwa unaishi nao, ulikuwa unakaa kwa kichaka.
Nilikuwa hata Iko.
unalala kwa hema. Hii ndio nguo yenye unatumia kuchunga ng'ombe? Hii ndio nguo anatumia kuchunga ng'ombe hii. Hii ndio nguo yenye anatumia kuchunga ng'ombe. Sasa mimi nimekuleta hapa ICS. Hii ni Rabbit Rehabilitation Center, walikuwa wanataka mtu wa kazi. Casual. Utaweza kazi ya kuosha, kufagia, kuhakikisha usafi iko?
Nitaweza. Nitaweza sana.
Wewe kwa moyo wako unaona upate mshahara kama ya pesa ngapi hivi ile itakusaidia?
Hata kama ni 20 ni sawa. Hata kama ni 20.
Ni gani ile wewe una juzi umeniambia hata ukipata 10. Leo imepanda ikafika 20 kwa sababu umefika Nairobi.
Hapana. Yenye nimepata nitashukuru. Nitashukuru yenye nimepata.
Ulikuwa unalipwa ngapi kwanza kwa mwezi?
25.
25,000 ama 2500?
2500.
Mwambia watu ulikuwa unalipwa 2005 kwa mwezi.
500
Hii sasa ulikuwa unaitumia aje 2500 kwa mwezi?
Nilikuwa natumianga mama wangu.
Unatumia mamako?
Alafu watoto wetu wako shule.
Watoto wenu wako shule?
Mimi nalipianga.
Unawalipia? Unawalipia pesa ngapi sister yako na ndugu yako?
Ako bado ako primary, nalipianga 500.
Ya chakula?
600, na ya chakula iko.
Kwa hivyo hivyo wewe ndio umekuwa tu ukiwashikilia. Hata ile unatengeneza tengeneza online unawatumia.
Watu wananitumia. Hata watu wananipayanga.
Eh?
Kuna watu wenye wananipaya nguo tena.
Oh, watu walikubuyia nguo. So tunataka usign contract. Ingia huko ndani, upewe kazi. Utaanza kama casual laborer. Kazi ya casual labor. Watu wangapi wanaongeza mshahara? 2.8. Yes. Chura moja kaa hapa. Unajua kuandika? Eh? Unajua kuandika? Ukipewa utaandika majina yako na details zako. So hawa ndio, huyu ndio watakuwa wanakusimamia huko. Jitambulishe. Habari yenu? Mimi naitwa Geoffrey Mosiria na mimi nimekuwa nikiwaletea wagonjwa hapa, na leo nimepata chance ya kuleta kijana afanye kazi. Huyu si mgonjwa. Unaona vile amevaa huyu? Si ati ni mgonjwa. Hivi ndiye anavaanga, hivi ndiye alijulikana, na hivi ndiye anachunganga mbuzi. Yeye huchunga mbuzi na ng'ombe. Ng'ombe wangapi?
Number 7.
70. Wewe peke yako? So anachunga 70 cows. Anachunga ng'ombe 70. So leo tumekuleta kazi, mshahara vile niliambiwa ni 17,000. Sasa umepata na hapa itakuwa inakwama kama hiyo ya huko.
Shukuru sana.
Sawa. Tutapea details. Lakini sasa kitambulisho itachukua.
Bado hajatoka, nilitengeneza lakini hajatoka.
Utengeneza hajatoka? Sawa. Peana majina yako basi hapo. Kwa ID namba utaacha. Unajua kujiandikia?
Hapa juu inasema nini? Hii ni jina gani?
Personal details.
Ehe, na hii?
Surname.
Surname. Ehe. So what we do, utapeana details zako ukiwa na kitambulisho. Details zote zile ziko kwa birth certificate utapeana, lakini sasa utakuwa unalipwa na M-Pesa hadi upate nini? M-Pesa iko registered na majina ya mamako?
Hapana, ni ya jamaa mwingine alinisaidia.
Alikusaidia? Okay. So, uko na simu, ako na simu na kila kitu. So details, majina tu yako nayo, ana ID. Hizo zingine zote watamsaidia kujaza, lakini ameanza kazi hapa Rabbit Rehabilitation Center. Hapa ndio atakuwa anafanya kazi. Na hapa ndio naletanga wale machampe, wale wanatoka kwa streets. So unataka kuambia nini wale wa Kenya wanakutizama? Kuna Wakenya wanakutizama saa hii, wale mafanzi wako.
Naambia mafans wangu wa TikTok asante sana. Nilitoa hiyo content, sikukuwa nimefikiria tutapatana na wewe. Nilitoa tu hiyo content, ilikuwa content yako. Nasema asante sana.
Na sasa tumepatana, umepata kazi.
Sema asante sana.
Sawa sawa. So vile nimewaambia huyu ndugu niliwaahidi, na kuna wale wanasema atakaa mtu. Peana namba yako ya M-Pesa upate kitu ya kutumianga basi. Atakuwa anaishi hapa. Atapewa accommodation na chakula, hata nunua chakula.
Tarudia hiyo part vizuri. Hapo hakukuwa na network. Rudia hiyo part ya accommodation.
Kwa wale ambao mnanitizama, huyu jamaa atakuwa anaishi hapa kwa Rabbit Rehabilitation Center, atapewa accommodation. They'll provide for him accommodation mahali atakuwa anakaa akifanya kazi ya housekeeping, ile ya kufagia, kuhakikisha usafi iko, na mshahara yake itakuwa ni 17,000. Kwa hivyo kijana sasa ameomoka kidogo. Hiyo atasaidia mamake. Aliniambia ulikuwa na plani ya kusaidia mamako.
Kuna plan ya kusaidia mama juu hatuna shamba.
Hamna shamba ushago? Na kama kuna mtu ako na shamba, wale wa real estate, tafadhali reach out to kijana umpatie shamba ajenge kanyumba alete mamake. Kwa hivyo mnaishi tu kwa kina shosho mahali ambapo hata wewe unafukuzwa.
Tunaishi tu kwa shosho. Lakini hatuna amani.
Hamna amani? Kwa nini?
Anatufukuzwa. Anatufukuzwa.
Nani anawafukuza?
Maangozi wangu.
Wanafukuzanga? So hii ndio vile tulionana ulikuwa hivi.
Ni kweli.
Nilikuona tu kwa mtandao, nikaona hii video. Unajiita aje kwa internet?
Haram wa chura moja.
Eh?
Haram wa chura moja.
Chura moja. Unajua mimi niliona ukasema nikusaidie nikutoe kwa street.
Street.
Hata ulikuwa street, ni kama ulikuwa street. Hiyo video ilikuwa gani?
Ilikuwa.
Ananitafuta. Geoffrey Mosiria. Geoffrey Mosiria, Geoffrey Mosiria, come here.
Ndio hii. Ndio hii.
Geoffrey Mosiria, ama ngalaandira jo, nataka niongeleze leo Geoffrey Mosiria, please.
Unajua kuongea Kizungu?
Hapana.
Geoffrey Mosiria, I want to go, I want to tell you,
Najua kidogo kidogo.
Eh?
I want to tell you one thing.
Kidogo kidogo.
Hebu ongea hii Kizungu nione kama ni wewe ama ni mwingine tumeletewa. Eh? Hebu ongea vile uliongea hii tuone kama ni wewe ama ni mwingine nimeletewa. Unajua unaweza pata ni mtu mwingine. Hebu.
Geoffrey Mosiria, come here. I want to tell you one thing for this time. I tell you for congratulate you is the good job. Naonanga tu kila siku ukifanyanga kazi unatoanga watoto kwa street. Hata mimi nilikuwa nataka unitoe kwa street in this time.
Eh.
It's already tumepatana na wewe.
Eh. Sasa already tumepatana, nimekutoa kwa
Kwa street.
Sasa hii sasa unakuja kufanya hapa Rabid. Utafanya kazi mzuri ama utaanza kusumbua tena?
Hapana, nitafanya kazi mzuri. Nitafanya kazi mzuri.
Utajituma?
Nitajituma sana.
Uko na meno yote ya kula nyama?
Niko na yote.
Ah, wewe si ulikuwa unakula nyama huko? Lakini huko ulikuwa unaionea view sasa?
Huko nilikuwa naonea view sasa.
Huyo mdosi wako lazima nimpigie simu nimwambie aache hiyo mchezo. Hebu mpe simu yake atupatie namba ya mdosi. Niwe nisaidie namba ya mdosi. Uifungue tu ni tusi nini nichukue niandike watu waseme tumeiweka kwa internet. Anajua umetoka?
Nilipigia simu nikaniambia akakataa kushika simu yangu.
Alikataa kushika simu?
Nikaachia tu jirani.
Huyu kijana hakupata chance ya kusoma. Alifika class 7 but baada ya kuengage hapa Rapid walikuwa wameniambia wanahitaji mtu wa gardener na pia kwa college yao. That's when I managed to secure him a job. Ndio hii. Ni huyu. Ndio huyu. Watu wangapi wako hapa live?
3.1.
Halo.
3.1.
Habari yako?
Wow.
Mimi naitwa Geoffrey Mosiria.
Okay.
Niko hapa Nairobi. Kuna kijana anaitwa Chura Moja, unamjua?
Aha.
Anakufanyianga kazi?
Anaitwa Chura Moja ama Amos?
Anaitanga Amos.
Chura Moja ama Amos?
Amos. Amos.
Mimi najua Amos.
Yeye kufanyia kazi. Ni kijana mzuri?
Sana.
Nikimtafutia kazi yenye namlipa vizuri unaweza mkubali umwachilie?
Unataka kumchukua? Hivyo ndio amesema.
Ndio nakuuliza. Unamlipanga ngapi kwa mwezi?
Hiyo ni yangu na yeye. Sasa
Sasa mimi nataka kumpatia kazi ya 17,000 kwa mwezi.
Unamtaka? Wengine watapatikana tu kama unajua green pasture pia ni mzuri.
Nishachukua yeye. Na ile deni yake si utamtumia?
Sawa.
11,000.
Arudi.
Huyu sasa hatarudi, maybe utamtumia pesa yake.
No problem.
Mwekee kwa simu tafadhali 11,000.
Najua vile tunaeleanaga na yeye.
Ameniambia alikuwa analipwa 2500 kwa mwezi. So fanya hivi.
No, mimi najua pesa ngapi namlipa, najua I don't know who you are. I know how much I pay him and I
Oh. So hiyo ni siri yako na yeye.
Sasa I don't know you.
Oh, sasa basi. Mimi ni katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi.
Okay, sawa.
Na hata huduma anapelekanga mpaka Kajiado, Narok, Kenya mzima anapelekanga huduma. Unajua Nairobi tunapeana huduma Nairobi, Kenya mzima.
Okay.
Asante sana Mayo Kevin.
Haya, karibu.
Unaona hataki kusema sababu anakunyanyasa. Alikuwa anakulipa pesa ngapi huyu jamaa hataki kuongea?
2500. 2500.
2500? 2005?
500.
Hebu eleza watu hapa wajue ni pesa ngapi ulikuwa unalipwa na ile kama ilikuwa inasuluhisha shida zako.
Alikuwa ananilipa 2500. Sasa nikitumia mama wangu 2000 nikabaki na 500.
Unatuma 2000 kwa mama unabaki na 500. Hii 500 ulikuwa unafanyia nini?
Alafu nilikuwa napanga bundles na ndio ni watu wanione kwa TikTok, nisipotee kwa TikTok. Ndio watu wanijue.
Ni watu wakujue.
Nilikuwa nataka nifanye TikTok ndio ni trend nipate kazi nzuri.
Upate kazi nzuri. Na sasa mimi nimekutafutia hii na labda unaweza pata ingine mzuri ukiendelea tu kuendelea hivyo hivyo. Hata ya marketing watu wanaweza kupatia marketing wafanyie fanyie. Hata kwa hii rehab utakuwa unafanya marketing. Unajua kusoma, hebu nisomee pale.
Rapid Rehabilitation Center for Education.
Hebu rudia.
Rapid Rehabilitation Center for Education.
So nasikia kijana nimemtoa kwa kamawe wa street. Huko mahali ulikuwa ni kama ulikuwa kwa street. Ulikuwa unalala kwa kichaka kwa tent.
Nilikuwa nalala kwa tent na ndovu wanakuja usiku.
Alafu
Nikisikia tu ndovu naingia kwa kitanda chini. Nasikia tu kwa kitanda chini. Maumbwa wa kuweka sana.
Na simba imeikuja?
Simba imekuja.
Alafu
Hata kila asubuhi napatanga hyena.
Ha?
Napatanga hyena nikitoka asubuhi. Juu naamka mapema.
Alafu ukienda na mbuzi na wanyama wengine? Na ng'ombe?
Wanakula mbuzi, hyena wanakula mbuzi.
Wewe haujakimbishwa na mnyama?
Nimekimbishwa tu na hippopotamus. Juu huko kuna hippopotamus.
Hippopotamus ilikimbisha ile kwanza ndio mbaya, inakuvunjanga mguu inakuuma.
Tulipatana kwa mto. Nilikuwa nimepeleka mbuzi wa kunywa maji.
Kwa hivyo uko na experience, ipo ilikukimbisha sana?
Ilinikimbisha sana, ilikuwa kubwa sana.
Ulifanya aje ukaiepa?
Nilikimbia tu nikaacha mbuzi, alafu mbuzi wakakimbia peke yao, nikakimbia peke yao. Nikaita Hakuna.
Uko sawa nini kwa mfuko? Oh, hii ni kamba zako. So hii maisha imekuwa ngumu sana kwako.
Nimeteseka sana.
So kijana ameteseka sana. Na sasa Nairobi unajua ni mji mzuri. Unataka kuambia nini hawa Rabbit? Umesema Rabbit?
Rehabilitation.
Rabbit?
Rehabilitation.
Maliza yote. Waambie sasa mahali watakupata. Ambia mafansi wako mahali watakupata.
Mafans, mtanipata sasa hapa inaitwa Rapid Rehabilitation Center for Education.
Endelea kumaliza.
Empowering, recovery, restoring life.
Unajua so sasa uko mahali ambapo utakuwa fiti. Unatumianga pombe?
Hapana.
Unatumianga, unavutanga sigara?
Hapana, hapana.
Unatumianga kileo yoyote?
Hakuna, hakuna.
Ni chakula tu.
Chakula tu.
Sasa hapo utakuwa unakunywa uji, unakula vizuri. Huko ulikuwa unakula chakula yote ama ulikuwa unakaa njaa na mbuzi wako?
Hapana, hapana, hata asubuhi hakuna kukunywa chai. Hata asubuhi hakuna kukunywa chai.
Unakamua ng'ombe, nani alikuwa anakamua?
Ng'ombe hawezi kukamua ng'ombe juu mingi ni damu.
Ni ndume? Oh. Na mbuzi?
Mbuzi hataki kukamua juu watoto wananyonya.
Watoto wananyonya. So ulikuwa unatembea tu hivyo, wao wameshiba, wewe uko njaa.
Lakini watu wa TikTok walikuwa wananisaidia.
Na lunch ulikuwa unatoa wapi?
Na lunch nilikuwa nikiingia live watu wananisaidia, nikaenda kwa duka nikakula.
Kwa hivyo ulikuwa unatumia tu ukiwa live.
Hata kuna siku niliandikia message
Hebu siweke live, uko na bundles? Weka live yako hapa watu wako waone kwamba umefika. Washa live TikTok yako. Uko na bundles ama ni hotspot?
Sina bundles.
Weka washa wifi, wacha ni hotspot. Kwa hivyo watu mafans wako lazima wajue umefika Nairobi sasa. Watu wangapi wako hapo Ken?
Okay.
Na hapa kwingine ni wangapi?
300.
Wifi iko wapi? Ndio hii. Iko wapi hapa kwa settings wifi?
Safaricom.
Hebu.
Nataka tuwashe nini? Enda hapa kwa settings.
Buti.
Nataka nikuwashie wifi watu wako wajue. Jamaa uko Nairobi. Ni uchungu sana kuona kijana mdogo ambaye ako na miaka 20 anateseka, anafanya kazi, analipwa tu 7,000. Yaani 2,500. Sasa alikuwa anataka ikusaidie na nini ndugu yangu? Connected.
Sasa ingia live.
Kama tunaweza mweka hapo kama host, co-host, request.
No. Watu wako lazima wajue kwa Nairobi.
No, co-host.
Hmm?
Ndio inaweza mpea pia mafans hapo, najua watakuja huku.
Hmm?
Ndio the best way.
No, hiyo itakuwa tu ni screen moja inaonekana. Itagawa screen.
Simu yangu na
Hmm?
yangu na
Wacha utapatia jamaa wako hii set.
Ndio ingekuwa rahisi. Hiyo ndio ingekuwa nzuri ya kunini.
Usiweke mtu atakuja hapa. Umeingia?
Bado.
Wacha tuweke, yeye anajua simu yake. Ingia live alafu mpatie.
Sio nasema co-host.
Hmm? Ndio hii.
ana
Hmm? Ukipata mshahara si utasave ununue simu nzuri. Hata watu najua watakutumia kakichele. Hiyo simu yako ina hang. Hivi ndio inakusumbuanga. Kabla ufike. Hebu jaribu iweke.
Na hiyo carrier bag iko na mimi.
Champe ako wapi? Next tunaingia yeye kesi yake.
Hiyo carrier bag. Hiyo carrier bag. Na huyu jamaa alikuwa anaomba kitu. Alikuwa anatumia. Hii carrier bag iko na mimi. Si hiyo.
Inamaanisha
Hiyo carrier bag kuna jamaa alikuwa anaomba kiti alikuwa anaitwa Blue. So alikuwa anaomba, alikuwa anatumia blue carrier bag kama campaign.
Hii simu yako boss.
hata nimesikia akisema hata hapo wamesema is a support of blue.
Oh, ina hang.
Eh.
Ukimshikanisha na mwanasiasa itanini itamleta ina sasa.
Wewe unaipembeleza masaa mangapi ndio ikaingia live?
Anaweza kukataa.
Eh? Mazee mchangieni apate simu. Wape namba ya simu mazee. Ndio namba ya simu yenyewe wase wakamie through.
0724 754 168.
07 Hii imekataa. Nahitaji. Hmm? Hii simu yake tunajaribu kuipembeleza ingie imekataa. Shika hii yako hii utaipembeleza. Hebu tuingie kwa M-Pesa tuone kama watu wamemchangamkia ama wamemwacha njaa. Wamekuchangamkia 1200. So kwa wale ambao mnatizama, huyu kijana ameanza kazi hapa Rabbit Rehabilitation Center for Addiction, na hapo ndiye atakuwa. Asante sana kwa wale ambao mlinitag hiyo video na wale mlicome through. Sasa chura moja umeanza kazi, waambie la mwisho mimi ni kurelease.
Asante.
Sasa address watu waambie mahali watakupata, tumalize uende upangwe.
Sasa guys, mtanipata sasa hapa.
Hebu tuone.
Mtanipata sasa, naitwa Rapid Rehabilitation. Mahali niko sasa.
Utakupata wapi? Rapid
Rehabilitation Center.
Rehabilitation Center.
For education.
For?
Education.
Hapa sasa ndio utakuwa.
Hapa sasa nitafanya kazi.
Na utajituma.
Nitajituma sana.
Mashida zote tutazimaliza.
Taimaliza.
Sasa wewe acha hii simu yako, acha naona imeanza kuoperate.
Hapo kitambo ingia live unaipembeleza. Wapi Njoki? Tumaliza na
People are going to take care of
Huyu nataka ukuje uongee hapa kidogo uelezee.
Mike yao wanasema nikupee.
Hata ile nini yangu watanipa nitampatia huyu. Tena namba
0724 754 168. 0724 754 168.
Kuja hapa champe.
0724 754 168.
Wewe umedunga kama tajiri.
Mimi ni tajiri.
Wewe. Naona juu udemu. Udemu ako aje?
Ako poa. Ako poa.
Ako fiti?
Haya, ako fiti.
Ako top?
Eh.
Eh?
Eh.
Eh. Ukipata kama wewe unaweza oa?
Eh.
Eh? Huyu anaitwa Martha Njoki. Huyu sasa ndio nilitoa kwa street. Wala ambao muamini Martha Njoki ndio huyu. Na kuna timu ambayo imesema inataka kumpatia meno ikani reach out, nikawarefer kwa rehab na nimekuja ni hand over officially. Eh? Mko ready? Martha Njoki. Huyo ni yule Martha Njoki, ni yule champi ama street family ambaye nilimpata pale City yule amelala. Kuniona akashtuka akaanza kulia. Alikuwa amefika mwisho wa maisha, yani maisha imemfikisha mwisho. Imemfikisha mwisho, ilikuwa ni uchungu sana kuona Martha Njoki anateseka. Kisha nikamuuliza, unataka nikufanyie nini? Nikamwambia usiogope Martha Njoki, mimi nitakusaidia. Martha Njoki akaniambia nikimsaidia pata kula ugali na samaki nitakuwa nimemtimizia siku yake. Nikamwambia mimi nitaenda nikupeleke uoge, uoshwe, ung'are, ukuwe sawa. Kisha nilipomsaidia nikamleta Rabbit Rehabilitation Center. Mazaa ametibiwa, amepona, saizi hatumii drugs, saizi ako fiti. Mnaona vile amedunga mpaka ameongeza weight. Kumbe ni njaa ilikuwa inatesa yeye huko nje, ilikuwa ni shida na njaa. Amuone vile msichana ameng'ara, amedunga.
Ni rehab.
Hebu waonyeshe Ile kitu hana ni meno tu. Ile kitu hana ni meno. Meno ulimaliza na miraa kwa street.
Nilimaliza na miraa, drugs.
Hebu eleze.
Sasa wenye wako hapo nje tunawaomba sana.
Miraa na drugs.
Mko na uwezo na mnaweza mshike wawili watatu.
Sasa kuna watu wanataka kupatia smile ya meno.
Sasa nitafurahia sana.
Wako wapi? Hebu njoo, njoo, njoo.
Nimewaona.
Baraka Smiles. Mnataka kupea yeye baraka. So Baraka Smiles ndio hao wanataka kumpatia a good smile. So mko ready, mnataka kumpatia hiyo smile eh?
Yes, tuko ready. Leo ni siku special sana kwa Baraka Smiles family.
Yeah.
That is the dental clinic na pia foundation. Tumeona story yake, tumefuatilia and we are so proud of you, Martha, to take this step. Juu unajua now you are working on your inside. The venye unajiangalia ndani, sasa tunataka tukutengeneze na nje. Ndio ukitoka huko nje uko na dignity, uko na confidence na uko na hope ya kuendelea maisha. This is just the beginning. Mambo ni mengi, utatengenezwa na maisha itakuwa sawa. So tunataka tukuchukue, tuende na wewe huko kwa clinic na tuanze sasa hiyo process ya treatment.
Nitafurahia sana.
So Baraka wamemkujia, wanataka waende na yeye na pia atamfuatilia akishawekwa meno. Nitaenda nionyeshe pale vile ametengenezwa. Tena hadi Baraka ile siku anaenda kuwekwa, tuonyeshe vile amewekwa, ambao ni kesho. Kesho atakuwa pale wakimwangalia, wamfanyie, wamkague, wajue vile watamfanyia hiyo setting. Martha Njoki, kesho utakuwa Baraka.
Na Baraka itakuwa ni baraka kwa maisha yako kwa sababu atakupatia sasa dignity ya mdomo. Mazingira ya mdomo itakuwa sawa, eh?
Kabisa.
Unataka kuambia nini watu? Hebu Baraka. Kuna watu wanatizama hapo. Watu wangapi wako hapo?
3.5.
3.5 Kenyans are watching. Baraka, mko wapi?
So sisi Baraka tuko along Thika Road, Kahawa Wendani. Just Yes, kwa highway tu hapo.
So hapo Kahawa Wendani ndio mko? Ah, kumbe ni neighbors wa hapa.
Yes. Kahawa Wendani kuna Maguna Supermarket, tuko kwa hiyo building third floor.
So mnafanyaga kazi gani ile yenye mnafanyia? Kama huyo ni meno mnaenda kumweka, mnafanya nini na nini na nini?
So tunafanya procedure zote za meno, whether ni adults ama watoto. Tunaweka meno, tunaosha meno, tuna replace. So any problem ya meno yote tunafanya.
Na ule mwenye anataka kuua meno yenye inamuuma?
Hata ukiumwa na meno kama uko na cavity usingoje kuja utuone. Yes.
So wamejiofa kumfanyia procedure ambayo ilikuwa very expensive to us na wamejiofa kuifanya for free. Mother, wewe uko na bahati.
Sana sababu ya Mungu.
Mother Njoki alikuwa amepotelea watoto wake 7 years, waliwapeleka rehab, yani kwa home, children's home. Yeye akarudi street akasema acha maisha mpeleke ajaribu aone kama ata make it. Lakini haku make it. Akajipata amekuwa worse kwa streets. Akaanza kutafuta hata shimo ajirushe ndani akakosa. Akuja hapo City Hall tu akalala hapo nje akasema acha sasa nikae hapa hata kanjo anishike wanipeleke jela. Nikampata, nikamshika, nikamleta kwa rehab, nikamsaidia. So saa hii hatumii drugs na ameadd weight. Unaona venye ame Eh?
She looks so nice.
Ako sawa. Kuna wengine wanasema hebu niwaonyeshe. Ako sawa, kila sehemu ako sawa. Unaona ako sawa. Msichana wetu ako sawa. Huyu ni mtoto wangu huyu sasa. Hata kama una miaka ngapi?
Niko na 26.
26, wewe ni mtoto wangu. Huyu ni my adopted daughter now. Ako na watoto wawili ambao walipoteleana 7 years ago, aliwapata hawakuamini, walijua mama alikufa, waliona wakashtuka, wakalia sana. Watoto wako unawatembelea? Ule mwenye ako huko?
Sasa ninaona wamefunga, tunasikia wako huku.
So utaenda kuwasalimia.
Tena kuwasalimia na Baraka.
Na Baraka.
Chief, kuna watu wanauliza if they are only based in Nairobi au Baraka ama wako na
Baraka, you based in Nairobi or across the country?
For now we are only in Nairobi at Kahawa Wendani branch, but tuta expand.
Na mtu akitaka akiwa na SHA na ako na shida ya meno atasaidika?
For now hatuchukui SHA, lakini tuko na insurance zingine tunachukua. Tutapeana namba, unapiga, una WhatsApp.
Peana namba yenu ya simu hapa, kuna mtu anaweza taka hizo inquiries wapate.
Namba yetu ni 0726 405 187.
187.
Or 0745 200,000. Unaweza WhatsApp na unaweza piga.
Naona umetubebea zawadi pale.
Yes, tuko na present hapa.
Wanasema mrudie namba tena.
Namba ya simu, peana namba ya simu ya mahali watu watawareach out
Pole pole 07
26
pia wapewe meno.
26 40 405
405 187.
Nani ako na simu iko kwa ofisi?
187.
Tuko nazo. And 0745
Kidogo tu. 0745
200,000.
200.
200,000.
All right.
Kwa mtandao tuko, WhatsApp tuko na unaweza kupigia.
Director, njoo hapo waambie watu huyo ndiye anasimamia operations.
Asante.
Mimi namuitanga mwalimu kwa sababu alikuwa ananifunza mahali. Economics, microeconomics na micro na macro. So hebu eleze hapa tuko wapi na what do you want to tell Kenyans? You know, kuna watu wengi wananitizama sana, wananionanga nakuja hapa Rapid Rehabilitation Center. Ama inaitwaje Rapid?
Rehabilitation Center for Addiction.
Revelation.
Hebu waambie Rapid.
Revelation.
Rehabilitation
Le? Wacha huyo aongee. Rapid.
Revelation.
Ongea kwa sauti.
Rapid Revelation.
Revelation
Revelation
Center
Center
for
for Addiction.
for Addiction.
Sasa hapa tuko Rapid Rehabilitation Center for Addiction.
Anauliza Kene. Anauliza Kene.
Oh, nitawaonyesha wote. Leo nitawaonyesha wote wale wenye nimeleta hapa na wamepona na wanaendelea wengine na matibabu. So, Mother Njoki ndio huyu. Director, hebu waeleze ikoaje Mr. Operations Manager.
Asanteni sana Wakenya, nawakaribisha hapa Rapid Rehabilitation Center for Addiction. This is the best place to be. Kama kuna mgonjwa kule nje ambao anahangaika, tumlete hapa kwa sababu ni nyumba ambayo heshimu wale wagonjwa wote, wamekuja wamefanya recovery.
Mlete hapa.
Unajua within a short time mtu anakuwa anakuwa sawa.
Ako sawa.
Na pia tunapanga kuwa na very major graduation ya wale ambao wame recover, to usher into the world, waweze kurudia makazi zao na pia maisha yao normal.
Baba.
So nashukuru sana sana.
Hakuna. Tumia ya huyu. So naomba mkuje hivi kabla moto ituishie, leo hatuna power bank. Tumalize hii sherehe.
So tumewaletea zawadi hapa. Tuko na zawadi ya Martha.
Martha Njoki, pewa zawadi yako hapa.
Haya. Tuko na pia gift ya the director for kumpatia a very good chance to, yes.
Huyo mkubwa wa operations.
Last but not least, Mr. Mosiria, pia wewe utengeneze meno.
Hebu wacha tuanze na yangu. Piga picha. Martha, wewe simama hapo kando. Ama tupige wote tukiwa tumeshika. Kila mtu akuwe na gift yake. Hizi ni brush na dawa.
Yes, and toothpaste.
Wewe chura moja nitakupatia. Uko na brush ya meno?
Tuko na ya kumaintain.
Umei brush meno? Nitakuzawadi hata mimi. Sasa Njoki, una meno utapanguza utabrush na nini?
Ndio namwambia meno inafika, ako na ya kumaintain meno sasa.
Nitawekwa. Ulimi hata ni meno bado.
Sawa, tupige, wacha tupige nini, songa kidogo, tupige na yeye baadaye. Wewe Martha njoo hapa. Na wewe Baraka. Martha, uniweke katikati, mimi ndio niko peke yangu. Director tujue sasa. Na wewe mzee utake kuingia kwa hii picha ya Baraka ndio uende kusema mlifika? Nani hapo wapi Alex?
Alex.
Sawa. Sawa. Hii nishikie. So. Nataka nipige na huyu sasa. Iko sawa hapa ama jua inachoma? Huyu mara Njoki ameng'ara hivi. Mshike. Mwalimu kuja hapa tupige kwanza na haya.
Hivi ile background sionekani.
Iko sawa? Hata hao tutarudia sawa hapa. Ya lighting. Madamu wa Baraka kuja hivi.
Hata magift mnaweza piga nayo pia hapo.
Mngetuambia huko iko mzuri tucheze.
Nilikuwa nataka kwanza tupige na hii.
Aleki vipi? Dakika moja tu wewe tunaongea. Madamu kuja hivi hata wewe ingia kwa hivi. Kama unaogopa. Unajua hapo wametupiga kama imechoma. Ndugu kuja hivi. Mnataka kuingia kwa hii picha hapo.
Irene,
Kuja tu na gift.
Mwisho angalia huku. Huku tayari.
Mhm.
Sawa.
Siko sawa, tutakuwa ingine tutafanya. Sasa. So, Nipige na ila nataka yangu na huyu Martha.
Sema gift uko na ama gift.
Kuja na gift. Na gift.
Eh.
Sasa leta gift basi wasiambiwe hawakufikisha. Kuja madam. Kuja mwenye gift hapa. Na wewe mwalimu kwa yako kuja hapa. Wasiambiwe hawakufikisha.
Nishikie hii basi. Sawa. Hebu nipige na huyu mmoja nipe watu feedback wajue ameiva. Sasa nimeoshea wanaume wakuje sasa. Usikubali mwenye anaenda kuongeza watoto hapa. Hebu ringa kidogo waone.
Kulikuwa kuna mtu alikuwa na support kwa siasa.
Anaitwa Buru. Oh, ndio maana nasema watu wanasema Buru hapa. Nashangaa Buru ni nini?
Ilikuwa siasa ya Emurua Dikirr. So walikuwa wanatumia Kariaba kama trademark yao sasa ya campaign.
Sasa nimeoshea wanaume bana. Na nataka bibi sasa kuje.
Ah.
Alex sasa anakuja hapa. Nani hapo wapi mnaija? Naona bado
Na it is okay.
Kuja hivi tupeane feedback.
Chura.
Chura. Tusaidie mic. Naija, kuja hivi.
Yeah.
Songea na nile. Now, wale ambao mnanitizama, wale mlikuwa mnauliza ni vipindi, huyu ni Alex, tajiri wa askari. Alex, vipi?
Mimi niko salama.
Maisha yanakupeleka aje?
Yanapeleka sawa.
Hapo unakula fiti, unaishi fiti, usumbuki, hata ulipi rent. Lakini uko fiti?
Niko sawa.
Umepona, unaenda home?
Nimepona kwenda nyumbani.
Kuna watu wanakutizama wangetaka kujua vipi unaendelea vipi, hebu waeleze. Na hapa imekuwa experience hapa imekuwaje?
Experience hapa imekuwa sawa na nimekuwa sawa, ninasema asante kwako Mosiria. Na sahii ni kupona Mosiria. Na sahii ni kuelekea nyumbani. Na kwa hivyo sahii ndio ninashughulika mambo ya kwenda nyumbani. Nashughulika mambo ya kwenda nyumbani.
Anti yako amekuja, unajua lazima anti yako ndiye alikusainia. Akuja wa sign consent.
Anakuja next week, anakuja next week. Anakuja next week.
So, una plan zipi after hapa?
Kuna shule, kuna kazi. Kuna shule, kuna kazi. Lazima zote mimi nijue venye nitafanya.
Shule na utafute kazi.
Ndio.
Ama tuongee na ICS wakupatie kazi.
Ndio.
At least upate kitu ya kujilea nayo.
Ndio.
Alafu shule ulikuwa umefika which year?
Fourth year.
Fourth year. Ulikuwa unafanya course gani?
Business Administration and Management.
Which university?
Daystar.
School fees ulikuwa unalipa aje?
Ilikuwa, what is it called? Ilikuwa units tatu ndo zimebaki. Kwa hivyo hizo units watacalculate ni how much. Ni units tatu, si zile units mingi.
So ukimaliza hizo unit tatu na graduate. Hizo si tutatafuta wafadhili wa kusupport. Umalize shule alafu upate mboka pia. Ugraduate alafu mwanzo upate ujisimamie, ukuwe na degree yako.
Ndio.
Ama ni aje?
Ndio.
So saa hii mazee, nakumbuka siku tulikuja kwenu ulikuwa umewaka moto. Wakati tulienda kwa alikuwa amewaka moto, karibu atumalize. Alisema askari sasa mmekuja kwa boma ya baba yangu ya nini? Kama mko na makaratasi ya wazazi wangu nipatie. Ni kama kuna makaratasi unafuatilia. Kuna mtu alikuwa amekuibia vitu zako? Ni kama
Hapana.
hiyo time ulikuwa zimeshika.
Ndio.
Sawa, lakini uko fiti sasa.
Niko fiti sana.
Me, I'm happy to see you. And I'm happy for you. Na Mother Njoki, huyu sasa amekwambia story yake.
Last time uliniambia story yake.
Na yeye amekwambia, amekaa chini muulize ni aje tulitoana wapi naye.
Uliniambia Nairobi County, hapo nje ya Nairobi County.
Ndio alikuwa amekaa. Huyu sasa ndio bado unaona huyu ako aje?
Anapona. Anapona.
Anaendelea kupona?
Anaendelea kupona.
Wewe ni aje? How are you? Hebu tumwekee hivi atupe feedback. Oh, you my brother, Oga?
Yes, sir. To be honest to you, there is no difference from outside with what I'm seeing here.
Huh?
There is no difference from In fact, I prefer outside.
Huh? You prefer to be outside?
Yeah, I'm not trying to be shamed the rapid because other people might not be feeling.
You don't want to be here.
I am the only Nigerian here. They didn't accept.
No, there's no Nigerian here.
No, they harass me. Although we are the same black, I'm telling you the truth.
No, tell me the truth. You are a Nigerian.
I'm a Nigerian. Although we are here, we are all the same skin. But I am not
Why are they not complaining? You are complaining.
No, because maybe they don't understand. I don't complain about what I'm passing through.
Oh, you want to go outside? You prefer to be outside?
I prefer to be sleeping on the road.
On the road?
Yes.
Here, do you sleep in the road?
No, I sleep well.
In the bed?
Yeah, I sleep well, but whenever I wake up, I see the same faces harassing me, tormenting me.
Oh, you see it in your dreams?
No, like these are the same faces I see outside that have been hitting me.
Oh, those things. Oh, you are talking of those things, animals here, down here which you are eating. I saw you kill some here.
No, no. No, I am saying of the patients like me that we are brought for treatment, for rehabilitation. They are the ones.
Who in specific? Tell me.
Of course, he has left. One in particular, I complained to.
He left?
He has already left.
Oh.
And I know Mr.
So that was the one you complained to, and the matter was addressed.
It was addressed, but until now, every other person.
You see, here is a hospital. And all of you are coming here have issues that need to be addressed. Some have problems of even fighting. Some are even bipolar. And some even, they have their issues. But so far, are you eating?
Of course, well.
Are you sleeping well?
Yes, I take pills. They give me sleeping Yes.
Are you taking medicine? What else do you need that to be given so that you are comfortable here?
I need, if I must not live here, to go and sleep in the street.
You want to go and sleep in the streets?
Yes, I prefer, to be honest with all the food.
You want to be outside there where you will be given money? And I know you used to drink.
I take liquor, I take cigar.
You take liquor, you take cigar.
Those are because of early in the morning, after sleeping outside, I find myself almost blocked.
Oh, so when you sleep outside, you take alcohol, you take cigar.
I also eat, but the most important thing is food. Some people buy it for me along the road.
So you eat.
I eat, but I will tell them, hey, food is my priority.
So, here is Yeah.
I said, no, it's okay, take liquor first.
Oh, you take liquor first, and so if you are given liquor here, you'll be comfortable.
I notice he goes and buy No, no, that's not what I'm saying.
Now let me ask you. We have a plan for you. You get well, we take you to Nigeria.
It's okay.
Huh?
I'm coping.
When I came here, you were beating some animal down there. Why were you beating those animals?
It's like, you know, I have phobia for all these. When I was sleeping Yeah.
Oh, you have phobia for those animals. So kwa wale ambao mnanitizama, bado ndugu yetu ni mgonjwa, anaendelea kushughulikiwa, anahitaji more support, but so far ako safe. Ila anaongea ati anataka kuenda huko nje mahali analala, anakunywa pombe ndiye akule, ni hiyo ni, na nimekiingia hapa alikuwa anapigana na wadudu akisema wanamkula huko nje, so anaendelea na matibabu, is in the process. Sasa ndugu, will help you. What I want you to do after you get well, we take you to Nigeria. Oh, you want to stay here?
I don't want to stay here, like especially this rehab.
No, what I want you to tell me, are you receiving all the services you need? Or you want to be outside where you can move around free? How would you go to Nigeria if you go to the streets?
That's the problem I am having.
No, I want you to reason with me. Will the streets help you go to Nigeria or you'll suffer?
I will still suffer. But the treatment I'm getting here is not what I expected.
Are we not? What did you expect?
I expect like people here might not even look like what I am seeing outside or treat me like what I.
No, no, no.
Only the Only the administrators are nice to me, but the people here, they are not nice.
I need to understand you. A patient, identify a specific patient who has a problem with you.
The person has left.
Then, oh, he has left.
But others are not different.
Now that he has left, the rest will address it to you. But from where I sit, you need to be assisted. You can't go back to the streets. You need to live here direct to Nigeria. Nigeria when you are well. Si ndio?
Okay.
Unasikia Kiswahili?
I don't understand.
Oh, we'll teach you. So huu ndugu bado anaendelea matibabu, as you can hear vile anaongea, na nikiingia alikuwa anakimbisha, anasema hao wadudu walikuwa wanamuuma huko kwa streets. So he's undergoing therapy and treatment, and soon he will be off this nini, he will be okay and he'll be able to be discharged. But the rest, they have gotten well. You have seen Alex. Alex ameenda wapi? So Nataka enda Chura Moja.
Nauliza Chura Moja. Ungamalizia hiyo story yake.
Muinterview Chura Moja na maliza. Acha nimalize hii. Nailan. Wewe, umechukua hiyo mic?
Chura Moja, unaambiaje mama huko ushago kama anakuona?
Naambia mama yangu sasa afurahie juu nimepata kazi mzuri. Nishapata kazi mzuri sasa niko na pesa mzuri.
Utaendelea kumsupport?
Eh, nitasaidia.
Na ndugu zako najua lazima watakuona.
Eh, nitawasaidia wote.
Sawa. Na wale vijana wenzako wenye wako huko, wenye uko na marafiki wanatumia mihadarati huko?
Eh, marafiki wangu.
Wanakunywa pombe sana.
Lakini nawaambia pombe haisaidii kitu.
Pombe haisaidii, si ndio?
Eh, pombe hakuna kitu inasaidia.
Ha? Sawa sawa. Sasa tunaona hapa sasa uko mahali pako safe.
Mahali mzuri.
Utaishi vizuri, utalala nje. Life yako itakuwa at risk, si ndio? Nafurahia hata sisi kuona uko sawa at least.
Asante sana.
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
Piga portrait.
Nimepiga portrait.
Sawa. Rudia na naona ni kama hujapiga. Angalia huko kwanza ya mwisho alafu.
La, no, no. Ya, no, no. Kele.
Bado zimepanda.
Sawa.
Makila. Makila, Makila ni huyo hapo. Yes. Okay, Chura Moja kuja.
Songeni kwa kamera bana.
So, nilikuwa na company Chura Moja.
Ndio.
Na unasema
Sawa.
Mache waka. Biikab kutit. Kakobwan ak Chura Moja ako kakobaibait inendet, kakonyor kasit, kiliponi 17,000 ako ng'alekab rent komaliponi, kikochin kot.
Hapa chakula hapa.
Maliponi rent, chakula kwame en yuton, tuguk kit age tugul. So
na uambie huyo si mgonjwa.
Wendi gaa ak 17,000 ako makele mioni, amanyone en rehabilitation, kanyone koyai kasit. Biik chechang kobwote kole kanyone biik chechang kobwote kole mara kanyone rehabilitation, but now kanyone kasit. So kakobaibait Chura Moja ako ane as one of the content creators nebo Kalenjin Land, kongo kokakobor agenge kikere kele kakomong akine en block, kokakimwa kele komong Chura Moja en block ako kakomong en block. Today onwards kokakinomchinen salary nebo 17,000 ak kebendi taa ko kale tesetai. Ako kale facility, I'll be checking on him also ndamun ami around within Nairobi. Achekeni ako ng'alekab content ko makieten kora, tesetai abire content, amishe en yuton, yoe kit age tugul en yuton ako tinye freedom kou biik alak. Kongoi mising biikab kutit. Of course, I go by the name Presenter Makila.
Anam nafas ini amwoe biik kongoi tugul chekerech en oliep Nairobi. Ko kakibe man ak Chura Moja oliep Nairobi, kakebe kakeset ak kebor. So kimwoini chi tugul kongoi en biikab TikTok, biikab gaa olon chekerech, kakemwa kongoi.
Nimalize. Chura Moja kuja. Watu wangapi wako hapo?
2K.
So,
watukumbushe kwamba hayuko mgonjwa. Kuna comment sana kwa comment.
Huyu si mgonjwa. Wewe uko mgonjwa?
Hapana.
Huyu, hii ni nguo yake ile alikuwa anavaa akichunga ng'ombe. Wale mnataka kuuliza ati mna comment ati mgonjwa. Huyu si mgonjwa. Ameandikwa hapa kwa rehab, atakuwa anasaidia kufanya cleaning, gardening work, hizo kazi za mkono. Hiyo ndio itakuwa kazi yake. Alikuwa anafanya kazi ya kuchunga ng'ombe, analipwa 2500.
500.
2500, 2500. Sasa tumemleta mahali atakuwa analipwa 17,000 kwa mwezi. Na tutamsupport na tutamsaidia huyu kijana. Anaitwa Chura Moja, ametoka pale wapi?
Bomet.
Bomet ndio nyumbani.
Yeah.
Anatoka Bomet. Na alikuwa anafanya pale Masai Mara. Analipwa 2500. Anataka asave anunulie mamake shamba. Hebu waeleze ile kitu unataka kufanya. Ni plan gani uko nayo?
Ni plan niko nayo, nataka nisaidie mamangu tupate shamba. Alafu nijenge nyumba. Alafu nisomeshe watoto wetu. Waendeshe na shule. Waendelee kwa shule. Alafu tuishi mzuri.
Uishi mzuri. So saa hii umefika, how do you feel? Mimi nimefanya part yangu, how do you feel?
Nasikia furaha sana. Nimesikia furaha sana.
Umeambia mama yako umepata kazi nyingine?
Bado hata sijaambia.
Mbona? Ama uko sure?
Niliambia tu naenda alafu nirudi.
Sasa unajua urudi? Unabaki hapo, utakuwa unalala hapo, utapewa mahali pa kulala, kila kitu. Na utaishi vizuri hapa. Waambie wenye wanataka kupata sasa wakutembelea wapi?
Kahawa West.
Kahawa Sukari.
Kahawa Sukari.
Rapid
Rehabilitation Center.
Ongea kwa sauti wasikie.
Rapid Rehabilitation Center Additional. Addiction.
For addiction. Umesikia Rapid Rehabilitation
Center for Addiction.
Kijana alifika class 7 lakini atapata chance ya kusoma mbele mbele huko, tutamsupport. Sasa mimi sasa nimemaliza na huyu ndugu yangu. Sasa wewe ni ndugu yangu mdogo unajua.
Sawa.
Na mimi Mosiria amekutoa kwa street. Sasa ambia watu hapo sasa tumalize. Hebu set hiyo, set hiyo. Ambia watu sasa tumalize.
Sasa guys, niko na furaha sasa leo sana. Najua sasa nalala leo vizuri sana. Na mahali nilikuwa nakaa na macho moja. Alafu macho ingine nabaki kwa nje.
Sasa leo
Huko ilikuwa risk sana. Ukisikia ndovu kalala kama kitu ingine.
Ukisikia ndovu unafanya nini?
Utatoa unafanya hivi asikusikie. Unalala tu asikusikie.
Spark imeanguka. Magnet imeanguka wapi? Ama imekwama kwa nguo zako? Mahali imedunda. Endelea tu utaitafuta. Alafu?
Sasa niko na furaha sana. Najua nalala leo vizuri sana. Hata nalala leo usingizi nakuja leo vizuri.
Kwani uko unalala usingizi?
Aya, hakuna usingizi huko. Ukisikia kitu nalala na uoga sana.
So saa hii unaenda kulala vizuri.
Najua leo sasa nitalala poa sana.
Leo hata at least utaota.
Alafu ugali ni kama ni kubwa hapa. Naona hapa ni kama ugali ni kubwa.
Hapo umeona kama ugali ni kubwa? Huko ulikuwa unakula ugali?
Ni ugali na cabbage kila siku.
Na ilikuwa ifiki.
Viki ni kidogo kidogo.
So hapo umeona ugali ni kubwa utanona na uji iko.
Na uji iko tena. Hata nimesikia harufu ya nyama. Nasikia nitakula leo poa sana.
Umesikia harufu ya
nyama?
Utakula vizuri sana hapa.
Na mimi napenda ile mchele yenye ile ya kuweka rangi.
Mchele ya?
Kuweka rangi. Hiyo mchele inawekwanga rangi.
Ile imewekwa rangi? Ile imewekwa rangi. Anapenda ile mchele inawekwa rangi.
Najua iko hapa.
Sasa uko fiti.
Niko na furaha sana leo.
So umesikia anapenda mchele ile imewekwa rangi. Anaona ni kama hapa ataipata. Hapa sasa umefika. Hapa ndipo. Na unaanza kazi. Hapa Rapid Rehabilitation Center for Addiction. Na kama uko na ndugu yako ana battle addiction, huyu si mgonjwa. Huyu amekuja kazi. Lakini kama uko na ndugu ana battle addictions, ule amewashinda, namleta hapa, anakuwa monitored, anakuwa na counselors, wana monitor one by one na wanasaidika. Na wengi nimeleta hapa, wengine wamekuja, wamepona, wameondoka na wanaenda kugraduate the first, I think is the first class wanaenda kugraduate. Tutawaletea mtizame at that time, so update. But kuna wawili hapa. Uje hivi ndugu zangu sasa. Kuna mandugu zangu hapa ambao ni Alex na Martha Njoki. Martha anaenda kupewa meno, Martha ashamaliza. Hata umemaliza madawa?
Ndio.
Hautumii dawa saa hii?
Ndio.
So kuna Alex hapa ambaye nilimtoa pale kwa askari, saizi ako fit, hebu kama hiyo karibia hivi.
Imezima.
Yaani?
Hii ya kurekodi.
Sawa. Alex ndio huyu. Wale walikuwa wanauliza Alex alienda wapi? Alex amepona sasa hii ako fiti. Anafaa kuwa discharge aende home. Na ame appreciate sana. Alex ameni appreciate sana na mimi naku appreciate kwa kukubali kukuja hapa manzee. Bro, uko fiti. Huko ulikuwa unateseka tu. Na Martha Njoki ndio huyu sasa. Huyu alikuwa amepotelea kwa street, saizi ako fiti. Ako na watoto wawili, walijua mama yao alikufa 7 years ago wakati mama aliwapeleka kwa children's home akarudi kwa street, but saizi ako fiti, tumemrescue, ameng'ara. Hata mkiona hapa huyu mtoto mambo iko sawa eh? Sasa yule anamtaka akuja anione. Yule anamtaka akuja anione huyu sasa, huyu mrembo. Lakini unasema utaolewa, utalea watoto wako.
Nikipata mzuri ananilelea watoto.
Mtoto mzuri wa kulea watoto akubali. Wacha tukikuweka meno wataona smile, watakimbilia wewe mbaya.
Lakini sitaki nijimwage, nataka sana sana mtu akunywi, Anguki, mtu anafanya makazi zake.
Mtu akunywi? Sawa, tumemaliza ndugu yangu. Sasa wewe enda kwa dosi.
Nasema wakewe namba ya huyu wabaie nguo.
Oh, namba yako akubaie nguo 07 0724 754 168.
24 754 168.
Ndio namba. Ile zawadi yangu iko wapi? Ni mzawadi hata mimi. Nipatie package yangu hiyo. Uko na brush ya meno?
Hata meno yangu hajawahi ona kitu kama.
Hata meno yako hajaiona?
Hajawahi ona kitu kama.
Hajaiona kitu kama hiyo. Hebu ambia watu hata meno yako.
Hajawahi ona kitu kama.
Sasa hii ni brush ya meno. Unajua dawa ya meno?
Hapana. Sijui.
Hujaiona?
Hajawahi ona.
Sasa dawa ya meno ndio hii. Martha Njoki utashare na Alex. Ama Alex unataka nikugawie?
Tutashare na yeye.
Tutashare na yeye.
Aha. Sasa si ndio hivyo?
Pia meno yangu atamani.
Ama nikuongeze, acha nikuongeze na hii nyingine tena niongeze ni donate wengine.
Imetosha.
Hii? Sasa maisha imeanza kubadilika.
Sana sana.
Meno yako hujaiona hii?
Hajawahi ona.
Hujaiona hii?
Hajawahi ona.
Hebu ambia watu kwa hebu angelesha watu kwa lugha ya nyumbani ile wanaelewa, waambie hapa nini uko hapa.
Nitafuta tu miti alafu So guys, abaibai ran kaketuiye ak Mosiria. Kikamwa kinye alecho.
Angalia hapa, angalia hapa, watu wako live hapa wanakutazama.
So guys, amwae any alecho kongoi amun kinochobe video non ko kimamong'u ale ityin Mosiria. Kiachobe content chechuket, so kongoi amun kiataken kot koit video nono. So raini ko abaibai amun kanyon any ele kararan ele moriskeni. Taon ale tam okere anomoti ng'atatekab belek. Tam okere alenchok risky risky. So raini any komoriskeni, so nalala poa. Ya moriskeni any ngunon arue any ra komie any kot. Mong'ete subui ak alenchok komi yu any ra wekwane. So abaibai any rani kanyon ele karan.
Sijasikia lakini naona ni kama hebu ongea kwa Kiswahili, kuna mtu anauliza ongea kwa Kiswahili, nini umemwambia?
Sijui inaitwa nini hiyo kitu ya ndovu inaitwa Nilikuwa nimeanza kukula hizo vitu.
Ile pembe ya ndovu. Mavi ya ndovu?
Mavi ya ndovu.
Ulikuwa umeanza kula mavi ya ndovu? Kwa nini?
Hata mimi hata sijui. Nilikuwa nimeanza tu nikipata nitakula, ninaonyesha watu, nikaambia watu, "Hey, nilikuwa hapa saa hii." Hata nilikuwa nikitembea nitapata yenye bado acha.
Acha kauka. Kwa sababu ya njaa?
Ya, sababu ya njaa.
Na ulikuwa unalipwa 2500 kwa mwezi. Alafu unabaki na 500 ya bundles, 2000 unatumia mama. Lakini sasa uko sawa sasa.
Niko sawa sasa.
Sasa umepata toothbrush, umepata hii. Na namba ya simu peana hapa watu wakutumia ka kitu. Hii ni nini hii unajua?
Naitwa Colgate. Naitwa Colgate.
Ni nini hiyo?
Napangusana meno.
Na hii ni nini?
Hii inaitwa toothbrush.
Inasaidia na nini?
Nasaidia kufanya hivi.
Na hapa mahali huko ni wapi?
Naonanga tu ghorofa, sijajua. Lakini najua nitapanda nione tu.
Hapa ni Kawaskai. Lakini inaitwa Rapid
Rapid Revelation Center for Addiction.
Rapid?
Rapid Rehabilitation Center for Addiction.
Yes, ako Rapid Rehabilitation Center for Addiction. Huyu jamaa tutamsaidia, tutamsupport. Na sio hii kazi amepata ya atakuwa analipa 17,000, but tutamsaidia apate kazi ya marketing. Kama unahitaji mtu wa kumarketia, can do it for you. Baada ya kazi ya hapa akishakuwa free atakuwa anawasaidia kufanyia 1 2 3. Namba yake ya simu ni 07 24 754 168.
24 754 168.
Tumsupport huyu ndugu. Ni hayo tu kwa leo. Naomba sasa mimi niondoke. Shika hivi zake. Hii ni serious. Pigia Geoffrey Mosiria. Aha. So ni huyo mimi na Champe. Ambia watu ya mwisho.
Yes, guys, mimi naitwa Chura Moja from Moja.
Frog moja.
Sasa leo niko na furaha sana, hata ni kama naweza watch leo news mpaka.
Leo utawatch news kwa mara ya kwanza.
Nilikuwa naingia tu kwa 10 nikilala. Yeah, kuna kuwatch news.
Lakini sasa umepata mboka. Sasa umetoka kwa kichaka.
Leo niko poa, leo niko poa sana hata niko na furaha sana.
Leo utakula.
Hata nimeona hii kitu sijawahi pata kitu kama
Hujaipata? Sasa leo utaipata.
Leo niko fit sana.
Na utalala vizuri.
Lakini nguo zangu sasa siwachi hizi nguo zangu.
Hizi nguo zako ni za kazi hizi uachi.
Hizi nguo siachi hizi. Yeah.
Nilifanya tukakujua. Na hii ulikuwa unachunga nao?
Nilikuwa nafanga hii kwa kuchunga ng'ombe hadi jioni.
Na mbuzi. Kajua kana kupika kwa mgongo ukiwa hivi.
Unajua huko ni jua ni mbaya sana huko.
Sawa sawa ndugu yangu. All the best. I wish you all the best.
Thank you.
Nitamrushia.
Huyu, alafu nilikuwa nataka na kesho nikitoka huko nikaone watoto
Mtapanga hiyo, mtapanga na wao. Ataniambia.
Shopping.
Tutaongea. Tutapanga ile siku kuna kichele. So yangu nimeifungua. Hiyo ni ya mwalimu. Nani anafungulia? Yes. Nimefikisha chura moja, nimempea kazi. Na appreciate wale ambao mmefollow. Sometimes we go out of our way to assist, not because we are idle, because we feel it's the best thing to do in society. When you change someone's life, is one way of serving God. Serving God is not about going to church and shouting and singing the loudest. It's doing what's right. And I believe what I've done is the right thing. Nimetembelea hawa vijana hapa kwa rehab, Alex, Martha Njoki na ule Mnigeria ambaye bado anaendelea na matibabu. Na pia chura moja nilimrescue kutoka kwa street huko, alikuwa anachunga ng'ombe kwa kichaka, anaweza kuliwa na fisi na elephant na hyena, na alikuwa analipwa tu 2500, but right now amepata kazi ya 17,000 ambayo ako assured atalipwa mshahara atumie mamake, na anasema walikuwa wanafukuzwa nyumbani, sasa ako safe, at least ako sawa. Ndio huyu hapa. So ndugu, si wewe utabaki na wadosi hapo watakupanga. In case of anything utaniambia. Anabaki na nani mwalimu? Hand over huyo officially. Wamfanyie abaki na hao ndugu zake wa rehabilitatiwe tutoke.
Moja chifa kalala.
Ule
Sawa.
sikuwa na hiyo.
Kongoi mising.
Chapati.
Asante sana kwa kusaidia chura.
Kongoi mising.
Amefurahia sana.
Wakale wenzangu wale mnanitizama.
Mwambie kongoi. Chura amesema kongoi.
Kongoi mising. Sasa wacha naenda nitawa update yule mtoto ambaye nimetoa, yule mwenye amepigwa pale Dagoretti. Anakuwa referred, amevunjika mkono, anatumwa Mbagathi aende akatengenezwe mkono. Na nitampeleka kwa home. If you want to support the feeding of that kid, namba ya M-Pesa ni 0720 83 66 34. Namba ya M-Pesa ni 0720 83 66 34. Ule mtoto ambaye tu rescue pale nataka tuende tumsaidie. Wacha niwapinie namba. Hebu niwekee hapa namba ya M-Pesa.
Tuweke hiyo. Oh, ushaweka.
Niwekee namba ya M-Pesa. Wale mnanitizama, wale mko Kenya, wale mko nje ya Kenya. Mmeona leo tumekwamua kijana, tumetoa kijana mmoja kwa block. Tumetoa kijana mmoja kwa block. I'm happy about what I've just done. And if you want to continue to support what I do, especially those kids I rescue, when I take them to homes, I have to buy food, is 0720 83 66 34. That's the number you use. Na unapopiga hiyo namba, we mliacha ile taxi kaenda?
Unajua ni bocha tungeiweka hiyo.
Request ingine tupatane town.
Kiongozi, Njoki na au kiongozi anasema wawekee kitu.
Huh?
Njoki na huyo rafiki mwingine.
Nitakutumia baadaye, sina dosa hii.
Sawa.
Ni 07. Hata namba nikuwekee wapatie basi ile iko kidogo.
07 46
07 46 95
95 55 18.
Inaweza jina gani?
Josh Ongeri, Josh Ongeri. Ingine.
Ongeri.
Eh.
Okay. Umenipinia? Usiwe kama jana.
072083, si ndio?
366 34. Nipatie. Aha. So kwa wale ambao mnanitizama hapo, nimeenda kwa Indian Ocean hapo kwa sababu niko kwa gari, but I want to tell you thank you for following. Thank you for standing with whatever I do in society. Ule mtoto mmoja atapelekwa Mbagathi Hospital, alafu tumpeleke kwa home. Ule amepigwa na kwa home, unajua lazima sometimes to support na food. So if there's something you can do, that's the number I've pinned for you there in the wall. Na wale ambao mnaweza tap tap hapo na mtume ma gift, ma elephant, ma lion, ma diamond, lakini usitume diamond, yani elephant kiwete ama kipofu. Hebu niweke guest kuwe na conversation. Asante sana Facebook followers, asante sana. Thank you for following this all through. Mungu awabariki sana na mbarikiwe sana. Kongoi mising